Jambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light siku ya Jumanne tarehe 27 mwaka 2024. Karibu tukujuze, mimi ni Brian Kipkel. Tunaanza na habari ambapo Rais wa Kenya William Samoei Ruto alikuwa na mazungumzo na kinara wa upinzani nchini Raila Odinga katika mkutano ambao haukutangazwa nchini Uganda Jumatatu Februari 26. Wawili hao walikuwa wenyeji wa Rais Yoweri Museveni. Ruto alifichua kuwa juu ya ajenda hiyo ni kuimarika kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Nairobi na Kampala na haja ya kuimarisha uhusiano kati ya mataifa yote saba yanayounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Masuala muhimu yaliyohusu Kenya na Uganda kama vile nishati na petroli pia yalijadiliwa. Pia kwenye jedwali la majadiliano kulikuwa na ombi la hivi majuzi la Raila kuwania wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, Ruto alifichua. Tunasonga mbele ambapo seneta wa Kakamega Boni Khalwale amemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kudumisha uaminifu katika uongozi wake wakati wa utawala wa Rais William Ruto. Khalwale alikumbuka uhusiano wao wa mwaka 2015 alipokabiliana na hali ya kutishia maisha huko Kakamega alipokuwa akimuunga mkono Wetangula aliyekuwa akiwania urais wakati huo. Akieleza kutamaushwa, seneta huyo aliagiza hisia za kupuuza na viongozi hao licha ya kuunga mkono wa dhati msimamo wa Ruto kuhusu mpango wa BBI.
Bado tunangoja Mheshimiwa Wetangula, wewe na Mudavadi mtuite mseme kwamba asanteni ndugu zetu, mlishikilia chama wakati tulikuja hatujafika. That is called respect. Ndio ninasema Mheshimiwa Wetangula, tutatembea na wewe. Think about yourself and think about your younger brothers. Mheshimiwa, you know what we agreed with President Ruto wakati mliniondoa katika race ya governor. Tulisikizana. But the time you went to form government, you never bothered to remember what you agreed about Dr. Boni Khalwale. But I'm still moving with you because I know Ikhabios Rulanga Humwami.
Watu 9 wamethibitishwa kufariki katika ajali ya kuogofya iliyotokea katika barabara ya Machakos Kitui. Ajali hiyo ya Jumatatu Februari 26 ilitokea baada ya dereva kushindwa kudhibiti basi la abiria na kubingirika mara kadhaa karibu na soko la Katangi. Ripoti ya polisi inathibitisha ajali hiyo ilitokea watu 30 walijeruhiwa vibaya. Ilihusisha matatu ya kampuni ya Faith Safari Sacco. Iliripotiwa pia kuwa matatu hiyo ilikuwa katika hali mbaya, ilikuwa ikibeba makaa wakati wa ajali ya Jumatatu alasiri. Katika kisa cha kusikitisha, mwakilishi wa wanawake wa Elgeyo Marakwet Caroline Ng'elechei amehusika katika ajali katika barabara ya Moim Kapkoi katika kaunti ya Uasin Gishu. Tukio hilo la kusikitisha kunradhi lilitokea Jumatatu Februari 26 kama ilivyothibitishwa na mbunge huyo wa chama cha UDA. Ng'elechei alifichua kuwa ajali hiyo ilitokana na kupasuka kwa gurudumu la gari hilo na kupinduka mara kadhaa. Kwa bahati nzuri, katika hali ya kutatanisha, watu waliokuwa ndani ya gari hilo walitoka salama kwa majeraha madogo. Wakenya waliamkia habari kwamba mwanariadha mwingine chipukizi Charles Kipsang alikuwa amezimia na kufariki wakati wa mbio za Mount Cameroon Race of Hope. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya taifa la Kenya kumwaga mwanariadha wa mbio za marathon Kevin Kiptum kunradhi, katika mazishi ya kitaifa iliyohudhuriwa na Rais William Ruto. Mimi Mefo Information iliripoti kuwa Kipsang alifariki muda mfupi baada ya kukamilisha makala ya 29 ya mbio hizo zilizofanyika katika uwanja wa Moliko Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 alikuwa ameanza vyema na alikuwa kwenye hatihati ya kushinda mbio hizo, akiwa mwanariadha wa kwanza kufika katika kilele cha mlima Kamerun. Habari hiyo ya kutamausha ndio inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Labda nikueleze wale ambao walifanikisha habari ya siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi, piga picha pia amekuwa ni Steven Wanjohi, naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.